Bwana, mbele yangu hapa ni Frank mwenye Yanga yake, Frank bin Yanga. Bwana, baada ya zimu jeusi ambalo limeletwa pale, lilitokea pale jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Ally Kamwe alipoandika kwamba yeye bana basi bwana. Taharuki ikawa kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia kwa wale ambao sio mashabiki wa Yanga. Lakini leo tumemuona Ally Kamwe hapa akiwa na Haji Manara Bugatti wakizungumza. Nataka uniambie baada ya kuona kile kilichoandikwa na Ally Kamwe pale jana, nini ambacho kilikuja kichwani kwako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, siku ambayo sisi ndo tumezindua hamasa yetu kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi na mechi ya usoni ya dabi ya Kariakoo. Yaani anaposema dabi ya Kariakoo manake tarehe 8 mwezi wa 8 tuna mchezo mgumu dhidi ya Simba, kwa sababu Simba ni watani zetu. Mpira ni mchezo wa namba. Kuna muda tuliwaadhibu kweli msimu uliopita goli 7 mechi 2. Wao watatoka huko waliko, na ndio maana wanacheza mechi za kirafiki kwa kujificha. Maanake kwamba wao kuna mtego ambao ametuwekea, lakini kwa sisi ambao tunafahamu hizo dabi tutaruka nao katika mazingira yote, lakini niwahakikishie tarehe 8 mwezi wa 8 ndio tunakwenda kuzika kabisa ile dabi ya Kariakoo. Yaani tunaivunja kabisa, wanabaki tu ile bana Simba habari bwana, Yanga habari bwana. Wanajua kuna Yanga kuna Simba, lakini utani wa Simba na Yanga tunakwenda kuuvunja tarehe 8. Sasa kuna swali la pili ambalo umeniuliza kuhusu taharuki ambayo imetokea jana. Of course mimi ni mwanachama mwandamizi ambaye nimepitia changamoto kipindi cha nyuma hapo, na najua timu yetu sasa hivi iko nafasi ya ngapi Afrika, na kwenye quality ya wasemaji au idara ya habari quality yake ikoje. Kwa hiyo unapokuja kutuletea surprise ya namna moja au nyingine, lazima hii inagusa baadhi ya watu. Mimi kwenye DM yangu ya Instagram message ni nyingi mno kiasi kwamba nilishindwa hata kujibu, kwa sababu ilikuwa ni kama ghafla, kwa sababu muda huo huo tulikuwa na hali, muda huo huo tunamaliza na hali dakika hizo 15 20 ndio linatokea ile la kutokea. Kwa hiyo ukiwa kama binadamu ambao tumeumbwa moyo na nyama tunazo na damu na maji yanatembea, lazima upate taharuki. Lakini nishukuru sana rais wa klabu ya Yanga kwa sababu ni mtu makini mno. Katika watu ambao wanapita kwenye peji zetu kuangalia ni rais wa klabu ya Yanga. Kwanza nimshukuru kwa hilo, kwa sababu ukiangalia likes anazozifanya, saa nyingine anakuja na comment. Yeye ni rais wa watu na ni rais kijana, na ndio maana Yanga tumemwamini, tumemweka pale atupishe nchi ya ahadi. Naye anaweza. Kwa hiyo kwa kufanya vile, kumuona Haji Manara na Ally Kamwe wamekaa sehemu moja, ndio maana ukiangalia kwenye page ya Frank Yanga nimesema asante Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mungu ndo ameamua hivyo hivyo. Lakini tunaenda kwenye hatua ambazo hali alizozipiga. Kwanza hali aingie. Alipoingia hali watu wakasema oh, huyu bwana huyu hivi, umeshaelewa. Lakini hali kaonyesha profile kubwa kiasi kwamba hao wametofautiana. Yaani Haji Manara ni mwingine na Ally Kamwe ni mwingine. Lakini wote tunaipambania nembo ya Yanga Africa. Kwa hiyo mimi siwezi kudoubt chochote ambacho kinaamuliwa na viongozi wangu. Mimi siwezi kudoubt. Sana sana ni taharuki kwa wale mashabiki wengine wako mikoani, mbona iko hivi, mbona iko hivi. Lakini yote ni maisha, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania vita.
Haji Manara kurudi Yanga kumekuwa na maneno mengi sana kwamba itawezekanaje Haji Manara kufanya kazi kwa urahisi na Ally Kamwe ambaye tayari miaka hii miwili ameweza kujipambanua yeye ni nani. Unafikiri wasiwasi wa watu wengine kuhusu Haji Manara na Ally Kamwe kufanya kazi ni sawa sawa?
Hao ni watu wanatugombanisha tu kwamba labda mimi na Godi Yanga au mimi na Jimmy Kindoki au mimi na Daudi Yanga tunaweza tukawa tunashabikia timu moja tusitofautiane. Sawa? Haji na Ali, hayo ni majina mawili tofauti. Profile ya Haji Manara ni maisha yake. Profile ya Ally Kamwe ni maisha yake. Lakini wote wanajenga nyumba hii moja. Haji Manara yeye alifungiwa miaka 2 kama unakumbuka. Sawa, adhabu yake imefanyaje? Adhabu yake imeisha. Lakini kitengo hicho klabu kama klabu kilishaweka mtu mwingine. Sawa? Kwa hili zoezi lazima tuwaachie viongozi, wao ndo wangeamua bwana ilipi ambalo linawezekana. Lakini wote, kwa sababu sisi wote ni Yanga, wote tunawahitaji kwa ajili ya kutengeneza profile ya timu yetu. Wote tunawahitaji tuende nao kwa sababu ni watu ambao ni makini. Kwa mfano ukisema Haji ana maisha yake, hakuna mtu ambaye hajui. Ally Kamwe naye ana maisha yake, hakuna mtu ambaye hajui. Hivyo vyote viko wazi.
Na niwahakikishie kwa kutumia profaili hiyo ya hawa watu wawili tukijumlisha na mashabiki ambao tunajielewa kama sisi, hii Yanga tunakwenda kuifikisha nchi ya ahadi. Yeah.